Kabla ya wewe kwenda kununua kiwanja ili usiingie chaka.
Ka
Usiingie chaka mwenzangu. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, sikukuu ndo inanukia hiyo.
Ni kweli.
Hatuendi kuhesabiwa.
Kuhesabia bwana, hiyo haipingiki, lazima tukahesabia.
Lazima. Wacha we. Kwa hiyo tarehe 18 kama mzee Ngawaiya na wewe unapandisha Kilimanjaro.
Mimi napandaga tarehe 23, 24.
Hakuna kitakachoharibika.
Sana usafiri wake bwana hatumii basi. Kwa hiyo ana shida ya na ana uhakika.
Ndio.
Unajua ukiwa na uhakika ya maisha wala hata una pressure ndogo ndogo. Na uhakika mmoja kuwa nao bwana ni kiwanja bwana.
Ndio.
Unajua ukiwa na kiwanja automatic tu unajikuta unaweka hela za kuanza ujenzi.
Ndio.
Yaani ukiwa na kiwanja. Sasa wewe hauna kiwanja unaweka hela unaenda kujenga wapi?
confidence ya ajabu.
Kwenye mwili wako?
Za kwenda kuspendi mitungi nikizipata tu mitungi.
Sikuulizi. Unaenda kuspendi wapi? Kiru kinu keto ni iki nicho iki mi. Sasa sikilizeni jamani, Alhamisi ni ya kibabe sana na kubwa ambalo leo mkurugenzi anataka awasaidie Watanzania wote, wale wenye mapenzi na nafsi zao, wale ambao wanajipenda, kwa sababu wanasema kabla ya kumpenda mtu mwingine inabidi ujipende wewe kwanza.
Jipende wewe kwanza.
Ujipende alafu utuambie tunampenda mtu mwingine, huo ni unafiki ambao umepitiliza, hata shetani mwenyewe anakukwepa. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kabla ya kununua kiwanja. Yaani unaposema bwana, mimi mpango wangu mwaka huu 2022, kwa sababu bado hujaisha, unazo siku za kutosha hapa, una siku 16 ili mwaka uishi. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 16 unaweza ukaweka mipango yako, pengine una pesa yako umeipata, kwa hiyo unasema bwana, mimi nataka kununua kiwanja. Sasa kabla ya kununua hiko kiwanja, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie ili ununue hicho kiwanja?
Mkurugenzi, tunakugeukia.
Mkurugenzi anatusaidia.
Karibu sana.
Ya, ninashukuru, na hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa wananchi kuelewa, kwa sababu hilo nalo linasaidia sana kuepusha migogoro na kuepusha kupata hasara ambayo sio ya lazima, kwa sababu kuna hasara nyingine ni za kujitakia. Sasa watu wengi sana wanavyokwenda kununua viwanja, mara nyingi akishakutana na dalali au mtu mwingine ambaye amemwamini akamwambia kuna kiwanja, yeye anaenda tu moja kwa moja, akishaona kiwanja akishakipenda anaenda, anachoangalia ni ile bei, ile nimepata kwa bei rahisi ndio alipe haraka haraka, lakini unakuja kutoka kwamba kile kiwanja sio halali. Sasa nitoe elimu kidogo kwamba ni ukitaka kununua kiwanja ni vitu gani vya kuzingatia. Kwanza, baada ya kukiona kiwanja na kuridhika nacho na kukubaliana bei na yule muuzaji,
Ndio.
usifanye haraka kulipa. Baada ya kuonyeshwa kile kiwanja, mpe hata siku tatu mbele yule muuzaji, mwambie bwana, nimekipenda, nitakuja kulipia. Au kuna wengine wanaendaga kuonyeshwa kiwanja kabla ya mazungumzo, anakutana labda na dalali au mtu, bwana, kuna hii kiwanja kinauzwa mahali, twende ukaangalie, anaenda anaangalia. Sasa ukishakiona, kama umeenda na dalali au umeenda na mtu mwingine yoyote, rudi tena peke yako kwenye lile eneo, alafu tafuta majirani wa kwenye lile eneo kabla ya kufika hata kwenye ofisi ya serikali za mtaa kwa mwenyekiti, kwa sababu kuna wenyekiti wengine maana yake nao wanakula dili
Na
Au
na
madalali.
madalali.
madalali, au wanaweza wakapandikiza mtu kwamba bwana, wewe jifanye ndo mwenye kiwanja, ukija kwangu nitasema nakutambua, utauza, tutagawana chochote. Sasa wewe kabla hujaenda hata huko kwenye serikali za mtaa kwa mwenyekiti au kwa nani, wewe nenda rudi peke yako, zunguka kwa majirani hata watatu wanne kwenye lile eneo ili upate historia ya lile eneo.
Ndio.
Unaona ye? Kwa hiyo ukishapata historia ya lile eneo, maana yake ile historia itakupelekea mpaka kwa yule anayeuza ambaye umeambiwa kwamba ndiye anauza, kwamba jina lake ni nani.
Ndio.
Sasa hapo unaweza ukajua, je, huyu ile eneo la kwake au sio la kwake.
Unaona hiyo?
Na wewe kwa wakati huo ushapeleleza kwa dalali kakwambia hiki kiwanja ni cha nani, si ndio? Ili uweze kukompea na majirani kama watakuwa wamekupa taarifa ambazo
Si atakuwa ameshakwambia ni cha nani.
Stori zinafanana.
zinaenda. Ehe, good, sawa sawa.
Unaona hiyo? Kwa hiyo unaweza ukamuuliza dalali, huyu mtu anaitwa nani, anauza hiki kiwanja, anakueleza fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukishafanya hizo upelelezi wako, na usiende kwa jirani mmoja, nenda hata kwa wawili watatu, alafu uangalie yale maelezo yao. Je, yanafanana?
Good.
Hata kama hayafanani kwa 100%, lakini kuna ukweli ambao utauona.
Kuna vitu lazima vitakuwa vinaendana.
Kuna vitu ambavyo utagundua. Unaona ye? Kwa hiyo ukishapata historia ya lile eneo, kwa sababu unaweza ukaambiwa hapa walikuwa familia fulani au wazee fulani, ikaja hivi ikaja hivi ikaja hivi ikaja hivi ikaja hivi ikaja hivi. Maana yake utakuwa kidogo umeanza utajiridhisha kwamba labda ile eneo ni la fulani, na huyo anayeuza kweli.
Sawa sawa.
Unaona ye?
Ndio.
Sasa ukija sasa kwa huyu anayeuza, unaweza ukamwambia bwana, wewe unauza labda kama ni mtu mzima, una mke, una watoto. Unaona, kwa sababu kiwanja unavyonunua kiwanja lazima usinunue tu kama unaenda dukani kwenda kununua shati. Ni vitu ambavyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mtu ana watoto wakubwa, ana mke, lazima wale nao warizie.
Mwenzangu.
Awashirikishe yani.
Kama ni kiwanja cha mzee.
Hiyo hapana.
Sasa watoto wanaingilia vipi? Yaani kiwanja cha mzee Chualo, mzee wangu mie, kaamua kuuza, ni cha kwake.
Wewe unaweza kwenda ukastopisha kile kiwanja kwamba mzee, kiwanja ni cha kifamilia, ameuza kimakosa. Ni mgogoro tayari hapo, na wewe una haki.
Kama mtoto.
Kwa sababu kuna mahali unafika, kuna umri unafika, ushakuwa na mke na watoto wakubwa, mali ulionayo sio ya kwako, ni ya familia.
Kwa kweli.
Unaona eh? Ni ya familia.
Good.
Kwa hiyo unaweza ukaenda nikaibuka kwa mtoto nikasema mzee kiwanja ameuza kimakosa.
Anauza kimakosa cha familia.
Ameuza kimakosa.
Okay.
Au bahati mbaya umeuza, mzee amekuuzia, umemaliza kumlipa pesa, amekaa siku 3 4 au mwaka, watoto hawajui nini, mzee amekuja bahati mbaya ametangulia mbele ya haki
Na aliuza kisiri.
na aliuza.
Watoto watafungua tena kesi.
Hata kama walikuwa wanajua, lakini hakuna mahali waliposaini kwenye zile document. Wanaweza wakaja wakageuka kwamba hii kiwanja hapana. Hatujauza hii kiwanja.
Oh. Bwana, hii shughuli pevu kumbe.
Unaona, hatujauza hii kiwanja. Na tayari wale wana haki, kwa sababu lile eneo sio la mzee peke yake, kuna mama, kuna watoto, ni la familia.
Asante kwa elimu.
Unaona hiyo?
Good.
Ni la familia. Kwa hiyo utaona kwamba vitu kama hivyo lazima uzingatie.
Kwa hiyo pale unaponunua lazima kwenye ule mkataba na hawa ndugu wa karibu pia wawe wamesaini.
Lazima
Okay, good.
Kwamba wamekubali.
kwamba wamekubali kiwanja kiuzwe au hii nyumba iuzwe.
Du.
Unaona? Na hiyo ukija kununua tu unasaini na mzee anaenda anatafuta mtu huko, hata rafiki yake anakuja anakusainia hapa kwamba bwana mimi nani, lakini yule aliyekusainia sio wa familia, ile itakuja kula kwako baadaye.
I see.
Wanaweza wakaja tu wakaamua kwamba hili na hiyo, na hizo kesi ziko nyingi.
Ndio.
Unaona hiyo? Na wale wana haki. Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo lazima uzingatie sana. Sasa baada ya kwenda kwenye kiwanja, baada ya kujiridhisha namna hiyo, ndio sasa nitakuwa uende labda serikali za mtaa.
Sawa sawa.
Na pale serikali za mtaa sasa lazima, na unavyouliza kwanza wale majirani, lazima uulize ile, je, hii eneo bado ndo anamiliki au ameshamuuziaga mtu mwingine? Kwa sababu kuna mtu anauza kiwanja hata mara tatu. Unakuta kwamba kiwanja kimeuzwa watu wawili watatu. Unaona hiyo? Kwa vitu kama hivyo, kama kuna mtu mwingine alikuwa anakuja kuja kuangalia pale na nini, au kuna biashara nyingine ambayo ishafanyikaga pale, lazima kuna namna ambayo utajua alikuwa anakujaga na mtu fulani, kuna mtu fulani au kuna mtu fulani.
Majirani watakwambia
Kwa hiyo utajua. Yaani kuna kwenye ardhi unavyokutana na doubt yoyote,
usiichukulie poa.
usiichukulie poa, ifuatilie kwanza ujue ukweli wake na undani wake.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza namna hiyo, baada ya kwenda serikali za mtaa sasa na kujiridhisha kwa hao watu, sasa ni lazima sasa ile ni eneo moja ambalo utakuwa umesha maliza.
Tutarudi hapo utuelezee kwa Serikali za mtaa unatakiwa ujiridhishe vipi kama huyo mwenyekiti ni mwenyekiti kweli kweli na sio pandikizi?
Hivyo tutakuja.
Tukirudi uje tuambie, ni usipite tu juu juu bro, hivi vitu vinaambatana na uhai.
Ni kweli.
Ardhi. Watu wanakufa kwa sababu ya ardhi. Chezea wewe. Kwa hiyo kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ukifika unatakiwa vitu gani vya kuvichunguza tukirudi. Sura 19 kuweza kutimia 5 kamili. Mkurugenzi, tunakugeukia mheshimiwa. Tulifikia pale kingine anachotakiwa kukifanya. Huyu bibi au huyu bwana anaenda kununua kiwanja kwenda kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa mimi nikauliza swali pale kwenye ofisi ya serikali za mtaa, yani ajiridhishe vipi kama huyu sio pandikizi?
Ya hilo nalo ni muhimu sana kujiridhisha kwamba yule mwenyekiti, je, ndio mwenyekiti wa ule mtaa husika? Kwa sababu kuna ujanja wanaotumia, wakishajua kwamba hii kiwanja cha kupiga, maana yake anakuja mwenyekiti wa kitongoji kingine. Unaona ye?
Wanampanga kabisa.
Anakuja mwenyekiti wa kitongoji kingine. Kuna sehemu ambao wana tabia hiyo sana. Unaona ye? Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba ile dokumenti anasaini mwenyekiti ambaye
Sio mtaa
Sio mtaa
sio kitongoji
wake.
husika.
chake, kitongoji kingine.
Aise.
Sasa ukija labda ikitokea tatizo, ukija pale ofisini unakuta mtu mwingine anakuambia, mbona huyu sio wa kwetu?
Unamkuta mtu mwingine.
Mungu wangu.
Huyu hayuko hapa. Unaona ye?
Se.
Na ndio maana sasa hivi unajua kwamba unaona kwamba serikali imetoa nani, wenye vitu walinyang'anywa zile mihuri, wamepewa watendaji. Unaona ye? Sasa lakini sasa mtendaji yeye ni mwajiriwa na yeye ni mgeni kwenye lile eneo.
Naam.
Okay.
Kwa ndio maana mtendaji yeye anahakikishiwa na mwenyekiti wa kitongoji kwamba ni kweli hii kiwanja kinachouzwa ni cha huyu jamaa. Sasa watendaji nao sasa hivi wamebadilika. Kwa
Ndio.
Oho.
hiyo nao wanaingia huko huko kwenye kupiga.
Kwenye kupiga.
Oh.
Kwa hiyo lazima ujiridhishe kwamba huyu mwenyekiti ambaye ananisimamia kwenye manunuzi ya hii kitu, je, ndo mhusika wa hapa?
Makubwa jo. Ni wa hapa hapa. Na mimi nimepata wazo eti mkurugenzi kwamba uulize kwa majirani.
Lazima uulize vitu kama hivi vyote, lazima ujiridhishe
Kwamba bwana huyu ni nini?
Si wanamjua mwenyekiti wao?
Kwamba hebu niambieni mwenyekiti wenu wa hapa.
Naam, naitwa nani?
Good.
Tunajua matapeli mnatusikiliza. Sasa hata mkiwapanga majirani, tutaenda kuwauliza majirani wa nyumba ya 20 kutoka mahali kiwanja kilipo.
Kwa sababu wenye viti nao ndio wamekuwa tatizo
Unajua umewaza kama mimi.
Wanasikiliza.
kweli sasa hivi la migogoro.
Ndio.
Wengi sana wamekuwa ndio tatizo kubwa la migogoro hii.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Unaona hiyo? Kwa sababu anaangalia tu hapa nitapata chochote, ile kishakuja ya akatai.
Haimuhusu.
Madhali yeye anajua kwamba tumbo lake kiasi litajaa na pesa wanazopata unadhani hata useme labda pesa labda za kubadili, yani
Ni hizi hela ndogo ndogo, mpa 200,000, laki ngapi, basi ndio hela
ndogo ndogo.
Wao ndio hizo hizo
Unadhani
hizo hizo
wanataka.
anapata milioni 200 huyo mtendaji au mwenyekiti?
za kusogeza maisha.
Se.
Unaona hiyo?
Umaskini mbaya jamani.
Ndio maana hauishi hata umaskini wenyewe.
Sasa baada ya kumaliza hapo, maana yake hivyo ni viwanja ambavyo unauziwa na mtu binafsi ambao sio kampuni.
Good.
Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza hapo,
Kama vile labda nina shamba langu, tuna eneo letu familia, tunataka tuliuze.
sasa baada ya kujiridhisha hapo, maana yake
Ngoja kwanza kabla kujiridhisha hapo. Kuna kitu kimoja nilikuwa nafikiria. Sasa wale ambao unakuta kuna wengine wanauza yale mashamba. Swala la kufuatilia hati inakuwaje?
Kufuatilia hati za hati miliki.
Kile kiwanja yeye walichoniuzia.
Sasa hati miliki ukiuziwa kwa mtu na kuna raia wa kawaida, inabidi wewe mwenyewe ndio uanze kufuatilia process zake.
Mimi.
Sasa unafuatiliaje?
Nafikiri wanaofuatilia ni
Kwani wenye nacho si wanayo?
Wanakuwaga hawana yale
Hawana hati.
Wengine wanakuwa hawana
mashamba. Mashamba dada.
unaweza kukuta mashamba au kama ni kiwanja unaweza kukuta kwamba yule anayekuuzia na yeye alinunua.
Hujawahi kununua mashamba wewe? Ana
Ana hati.
Kwa hiyo ile hati yake ya kununulia lazima asarende kwako.
ili wewe ukaibadilishe sasa kutoka kwenye umiliki wa yule kuja kwenye umiliki wako.
kwa kuja kwako.
Kwa sababu wewe unaandikiwa hati mpya pale. Unaona ule mkataba. Kwa ule mkataba yeye alionunulia lazima ausarende kwako.
Okay.
Unaona hiyo, kwa sababu sasa usipouchukua ule, maana yake kile kiwanja kitakuwa na mikataba
Miliki miwili.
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 Kwa unachukua ule wa kwake na wewe anakuandikia mkataba mpya.
Mwingine. Yes.
Alafu mnaenda ardhi kubadilisha jina la hati
Na hati. Kule unaenda wewe sasa na zile documents.
Na
Na viwanja tunavyozungumzia hapa labda ni hivi vya squatter ambavyo havijapimwa,
vya makazi, si ndio?
Vya squatter vile vya vile havijapimwa.
ndio squatter ambavyo havijapimwa.
Okay.
Ndio viwanja ambavyo vinasababisha sana migogoro.
Migogoro ni kweli.
Unaona hiyo? Sasa baada ya kumaliza pale, maana yake hiyo bado haijakupa uhalali wa
Kama kiwanja cha kwako.
kama kiwanja kile ni sahihi. Sasa wale nao wanaokuuzia Wanaweza wakakuta nao hawajui kwa sababu sio wao, sio wataalamu wa ardhi.
Mm.
Unaona hiyo? Kwa hiyo sasa ili ujue kwamba hii kiwanja ninachotaka kununua ni sahihi kwa makazi.
Mhm.
Unaona hiyo? Ni sahihi kwa makazi. Lazima uende tena ardhi
Ardhi. Hapo kabla hujalipa.
kabla hujalipa. Kwa sababu
Ah.
Maana sasa umelipa ukaenda ardhi.
unaweza ukalipa ukaenda kwa afisa ardhi, wakaja wakapima pale,
Yo.
Mama yangu.
Kaka.
wakakuta kwamba ile eneo unalochukua ni makaburi,
Ai.
Asante.
ni barabara, ni eneo la wazi au ni kitu
Ya Rabbi toba. Ai ai.
Mm.
gani.
Ah, kwa hiyo haya manne ya huku juu yafanye. Baada hapo nenda.
Lazima sasa kwenda kudhibitisha, je, hapa panafaa kwa
Kwenda ardhi.
Mm.
makazi? Na ndio sehemu kubwa ambayo watu wameumia hiyo.
Okay. Shughuli.
Unaona?
Kwa sababu unajikuta wewe familia inakuuzia labda ekari 10.
Mwenzangu.
Si unaelewa vizuri. We kichwa kichwa tena umekwenda pale umejionea bei nafuu mama, umejibebea.
Mm.
Baadaye unashangaa pale serikali inakuja inataka kufanya uendelezaji wa mipango ambayo ilikuwa nayo katika eneo lile.
Mm.
Yule tena alinunua atakuwepo.
Hayupo.
Na serikali ikikuonyeshea ramani yake kwamba umeona hii ramani bwana ya mwaka 1964.
Mhm.
Shoga mfadhaiko.
Hapa tulitenga kwa ajili ya makaburi.
Yes.
Na unakuta yule mwenye eneo alikuwa hajui.
Mfadhaiko.
Ndio.
Unaona hiyo? Alikuwa hajui.
Ah, mimi kwa kifupi wakitaka viwanja waje Mwenda Pole, tumalize tu.
Kabisa.
Hawa ya mashamba unavyoona kwamba watu wamekaa, wamejenga, wamekaa miaka 10, 20, wanakuja kufukuzwa, maana yake kwamba ile eneo lilikuwa ni la serikali kwa
Waje Mwenda Pole.
Ndio ile unakumbuka uliniambia kesi ya yule nani, nikakwambia itakuwa walifanya hivi.
ajili ya kitu fulani. Unaona ya kitu fulani. Sasa maana yake ukienda ardhi sasa, wakija wakichukua vipimo vyao pale, watakwambia hapa ni sahihi kwa makazi au
Naam.
Hapa si.
hapa sio sahihi.
Unajikuta kwenye eka 10 mama umebakiwa na eka 1, eka 9 zote za
Mmoja sasa.
Shoga.
serikali.
Kibindoni kuna ule mfano ulitaka uutoe. Jamani, huyu mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited ambao tumetoka kusomea mradi wa viwanja vinavyouzwa vya makazi vya Chalinze na Bagamoyo, yumkini ulikutana na sisi wakati tunafungulia radio, tuko hapo. Kwa hiyo mkurugenzi mwenyewe tuko naye hapa.
Nilikuwa nasema kwamba ni muhimu sana kwenda kucheki kama lile eneo matumizi yake ni nini kabla hujalipa pesa.
Ehe, ndio. Unaenda kucheki wizarani sasa.
Kwa hiyo nikatoa mfano kwamba kuna mtu alikuwa na eka zake 8 na anazo miaka mingi sana. Kwa hiyo nikaenda pale nikaziangalia, akataka kuniuzia, tukakubaliana bei, akaenda survey yangu pale akachukua vipimo. Kwa kwenda kufuatilia tukakuta kwamba pale kuna eka 5 za soko
Kwenye hizo nane anazotaka kukuuzia.
kwenye hizo nani nataka kuniuzia.
Hatari.
Asante.
Unaona ye?
Ndio.
Lakini yeye hana habari, hajui chochote. Na ukiangalia ni eneo ambalo linaonekana kama ni porini.
Ndio.
E bwana eh.
Unaona ye? Na hiyo ukiangalia pale tayari kuna karibu eka 5 za soko. Kwa hiyo baada ya kupima pale eneo ambalo liko safi halijaingiliana na kitu chochote ambacho sasa unaweza ukanunua ukafanya likawa la makazi ni kama eka 2.8. Unaona hii, baada ya kutoa barabara na
Maana pale kwenye soko lazima kutengeneze
Nyie.
kuna barabara, kuna vitu vingi.
barabara kuja kwenye makazi.
Unaona hiyo?
Sawa sawa.
Sasa mtu kama yule alikuwa hajui, nikamwambia bwana hapa kuna 1 2 3, akasema eneo la kwangu hili.
Ndio. Hatari.
Sasa na yale matumizi uwaga yakishawekwa na serikali huwa yabadilishiki.
Ni fixed.
Miaka nenda rudi.
Yaani ukishaona mahali ni soko, ni eneo la wazi, labda ni makaburi, ni shule, ni hospitali, hiyo haifai kubadilishika tena hayo matumizi.
Achana nalo.
Kwa hiyo ikabidi nimwambie bwana, kama unataka nikulipe hizi eka 2.8. Jamaa alichanganyikiwa.
Ndio. Aisee lazima adate.
Lazima, lazima.
Maana hapo unajua tabia ndio.
Unaona? Kwa sababu alikuwa amekaa miaka 10 hata miaka mingapi mji umeshakuwa kwamba serikali inataka sasa kwamba lile eneo letu liko sehemu fulani ndio sasa tukafungue soko
Ushajenga nyumba. Mama.
Muda sahihi wa kwenda kufanya.
pale ndio tukaweke kitu hiki. Sasa ndio unakuja sasa mnaanza kuambia bwana ni ya serikali.
Yaani kwa kifupi watu waelewe ardhi yote ni ya serikali.
Ndio maana tunalipiaga kodi.
Ndio. Da.
Alafu kulipa yenyewe umelipa kidogo kidogo shoga yangu.
Umeiba kidogo kidogo.
Nani?
Malipo kama hivi utaratibu ambao ameweka Mwenda Pole mama kulipa kidogo kidogo. Mama umekijenga kinyumba chako kwa kudunduliza. Baada ya miaka 15 mama serikali inakwambia bomoa nyumba yako tunataka tuweke soko letu hapa.
Shoga. Mnaanza kupelekana mahakamani.
Shoga tena hapo si ndio unachanganyikiwa mama, watoto wako wakina Usu tena ndio wafanye kunipepea. Mwenyekiti wa vikoba mama mtaa Mkwajuni pale Makurunge si ndio mnachanganyikiwa mimi.
Jamani, tutaje nambari za simu. Ambao mwenyekiti wa vikoba. Shoga.